Tupo kwenye viwanja vya mpira wa miguu ndani ya chuo cha uhasibu Arusha, na kubwa zaidi ni kukuletea hiki ambacho kinajiri hapa. Ni Bulls Football Cup, michuano ya ng'ombe, na lengo hapa ni kuweza kuwakutanisha wanafunzi wa chuo cha uhasibu Arusha ambao wana talent mbalimbali za kwenye mpira wa miguu kuweza kushowcase hapa, lakini kubwa zaidi ni kuelekea mashindano ya Mr na Miss IAA kwa mwaka 2025. Kama unakuwa unafuatilia page zetu za IAA Media TZ, lakini pia page ya chuo cha uhasibu Arusha, page ya uongozi wa serikali ya wanafunzi pale ISO, unaweza kufahamu kitu gani hasa ambacho kinaendelea. Sasa tunazungumza hapa na naibu waziri wa michezo, atajitambulisha majina yake, alafu tutazungumza lengo hasa la hii michuano ni lipi na moja kwa moja inahusiana na kitu gani. Mambo vipi?
Poa.
Tukufahamu majina yako.
Kwa majina naitwa Margaret Raphael Maka, ni naibu waziri wa michezo chuo cha uhasibu Arusha.
Naibu waziri, umepoa, umetupia nini? Umependeza sana.
Asante.
Yes, tuende moja kwa moja tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea hapa. Ni Bulls Football Cup. Mtu akisikia hivyo ajue hii ni michuano inayohusiana na nini?
Hii ni michuano ambayo inahusiana na mashindano ya wanafunzi wa chuo cha uhasibu Arusha ambayo wanashindania ng'ombe. Kwa hiyo hapa tunataka tuone nani ni mzito, nani anajua. Pia inasaidia pia kwa sisi viongozi wa michezo kupata wale wachezaji wazuri ambao wanasaidia chuo katika mashindano mbalimbali. Yes.
Yes, michuano hii inafanyika vipi? Tumezoea huwa tunaona makundi ama ni knockout stage ndizo ambazo tunaanza nazo, au kwenu nyie mmepanga muiendeshe kwa mtindo upi?
Haya mashindano tunaendesha kwa makundi, kuna makundi mawili, kuna kundi A na kundi B. Katika hayo makundi kuna baadhi ya madarasa. Kama kundi A kuna batch 2, kuna diploma 2 na certificate. Alafu kundi B kuna batch 3, diploma 1 na certificate. Alafu huku kundi A kuna batch 1, batch 2 na diploma 2. Yes.
Yes, michuano hii imeanza rasmi hii leo. Ukomo wake ni lini? Lakini pia mshindi anapata zawadi gani?
Mkomo wake fainali itakuwa ni Alhamisi, ndio tutafanya fainali yetu, na mshindi wa kwanza ataondoka na ng'ombe kama mashindano yanavyosema Bulls Cup. Kwa hiyo kwanza ataondoka na ng'ombe, wa pili ataondoka na mbuzi.
Ng'ombe kweli?
Kweli wa 1,200,000.
Aya! Ah, hii sio poa, hii ni kubwa kuliko.
Yeah, hii kubwa kuliko kabisa.
Yeah, lakini mechi inaendelea hapa na ratiba ya siku ya leo ipoje?
Ratiba siku ya leo ndo kama unavyoona hapa, wanacheza batch 1, wanacheza pamoja na diploma 2. Alafu baada ya hii watakuja certificate pamoja na diploma 1. Yes, na pia kule kuna basket, kuna netball, bado pia mashindano yanaendelea. Yes.
Nikiangalia hapa uwanjani sitakuwa ama nitakuwa mzito kukubali kwamba idadi ya waliopo hapa ndio idadi ya wanafunzi wa chuo cha uhasibu Arusha. Mwitikio unauonaje? Mimi nikiangalia naona ni mfinyu, na kama uongozi mnafanya vipi kuhakikisha kwamba harakati mbalimbali ambazo zinaendelea ndani ya chuo zenye lengo la kuwa involve wanafunzi moja kwa moja wanafika na kushiriki kama ambavyo malengo yanakuwa?
Kweli kama unavyoona kweli mwitiko ni mdogo, lakini ni kwa sababu ya changamoto. Sasa hivi vipindi vingi kama tulivyoona kulikuwa na weekend ndefu sana. Kwa walimu wengi sasa hivi wanaingia madarasani ili kukava vitu vya nyuma, kwa sababu hii semester ni fupi sana. Ndio maana walimu wengi wanatumia sasa hivi kuwaita watu darasani, ndio maana tunaona hapa watu wengi ni wachache. So wengi kama kawaida tulivyozoea. Ila kuanzia kesho watu watakuwa wengi. Yes.
Wito wako kwa wanafunzi ili kuweza kujitokeza kwenye fursa kama hizi ambazo chuo zinakuwa zimewaandalia, kwa sababu ukiacha tu kuonyesha vipaji, naamini hata kiafya pia inakuwa inawasaidia.
Yes. Wanafunzi wenzangu na washauri, michezo kama hii ni ajira kwanza. Makampuni wengi sasa hivi wanatafuta wana michezo. Kwa michezo kama hii mwanafunzi anahitaji ashiriki. Yaani hata kama hujui, njoo uwanjani, fanya mazoezi, utakuwa mchezaji mzuri sana. Kwa hiyo naomba wanafunzi wenzangu, mnapoona mashindano kama ajitokeze, kipaji chako kitaonekana na unaweza kupata fursa mbalimbali.
Asante sana.
Asante.
Yes, tunaendelea kuzungumza na wanafunzi wa chuo cha uhasibu Arusha ambao wamefurika hapa katika viwanja vya mpira wa miguu, na lengo hasa ni kuzungumza nao namna ambavyo ushiriki wao ama michuano hii imekuwa na tija ndani ya chuo, lakini pia namna ambavyo inawasaidia wao kama wanafunzi. Mimi niko na mwamba hapa tunamfahamu kama Tembo, lakini yeye atatuambia majina yake ni nani.
Kwa majina anaitwa Tembo Aliwata, nambari 9 mgongoni, hapa chuo kizima kinanijua. Kwa hiyo kama kuhusu mambo ya mpira bana, umefika.
Karibu sana.
Asante sana. Tembo bana, michuano imeanza rasmi hii leo na wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na experience. Tuliona kwenye michuano iliyopita uliweza kukiwasha kweli kweli. Kwanza hongera sana kwa hilo.
Shukrani sana, shukrani sana.
Yes, kuelekea michuano hii, wewe unaona kwanza kabisa fursa gani zipo kwenye michuano hii, kitu ambacho pengine wewe umekipata na unatamani sana wanafunzi wenzako nao waweze kujitokeza na kugrab hii opportunity?
Kuhusu opportunity ambazo zinapatikana hapa, kuna watu ambao ni underground wamekuja sasa, mfano kama certificate maybe tuseme nani first year wa degree wamekuja wanaonesha kipaji, ambapo kuna macoaches wa kila aina ya mchezo, sio football, sio volleyball, sio basket. Kwa hiyo pale macoaches wanakaa pale nje wanaangalia mchezaji mwenye kipaji, after that wanachaguliwa kuingia katika timu ya chuo. Kwa na katika chuo pia kuna mashindano ya kwenda kushindana na vyuo vingine SHIMIVUTA. Kwa hiyo unaweza kuonesha kipaji chako kupitia hizo games. Yeah, hiyo ndio mojawapo opportunity ambayo inapatikana hapa. Lakini kingine kuna kujuana, kuna connection. Mfano kuna watu wengi hapa wamejumuika na sisi kuangalia mpira, kwa hiyo tunaungana na watu, tunajua na tusaidia katika level moja kwenda level nyingine. Yeah.
Yes. Sasa tuzungumze kuhusiana na pengine changamoto ambazo unaziona bado zipo kwenye uandaaji wa hii michuano na unatamani sana kama serikali ya wanafunzi basi ikikusikia iboreshe ili kuwavutia watu wengi zaidi kushiriki.
Of course mimi ni mwanamichezo. Baadhi ya challenge zipo nyingi, lakini kwa namna moja ama nyingine nipongeze serikali yetu hii ya awamu ambayo ipo sasa hivi, wanajitahidi. Kwa mfano kama unaona uwanja umependeza, wamepaka chaki vizuri, lakini kuna vitu ambavyo challenge ambazo zinaonekana kwenye mchezo. Kwa mfano kitu kidogo sana, mfano kama bango la kuonesha scoreboard, lile la scoreboard halipo. Kwa mfano mtu akija hapa anaanza kuuliza mbona pale hamna matokeo ni ngapi ngapi? Ni kitu ambacho ni simple sana. Mtu anaweka pale scoreboard, tunaandika pale, watu mpira unakuwa uko vizuri. Lakini kwa namna moja ama nyingine wanajitahidi sana. Yeah.
Wito wako kwa wanafunzi?
Wito ni kwamba watu wasiingie tu kwenye mambo ya CA, watu wachangamkie fursa za michezo. Kwa hiyo michezo pamoja na masomo ni vitu ambavyo vinaendana. Yeah, of course.
Michuano kwako wewe mpaka sasa hivi ambavyo leo ndo rasmi imeanza, unaionaje?
Michuano mizuri, tunaona kama hapa game inayoendelea, game ina ushindani kwa sababu ya zawadi iliyopo, ndio maana watu wanajitoa, wanaenda kupambana. Kwa ndio hivyo.
Nitegemea kukuona uwanjani sasa hivi.
Sisi tuna mechi kesho, tunacheza batch 2 na batch 1.
Wewe umekuja kuwasoma wapinzani.
Tumekuja kuwasoma wapinzani, tunatokaje kesho? Lakini na hakika lazima tushinde.
Ng'ombe wenu.
Ng'ombe wa kwetu tunaendelea tulipoishia. Kama freshers tulichukua, kwa lazima na tuchukue ubingwa. Kama kawaida.
Sawa, ukitazama hii michuano namna ilivyoanza, ushiriki wenu kama wanafunzi umekuwa ni mdogo, pengine unahisi kitu gani hasa kinachagiza?
Tunahisi likizo pia na hizi sikukuu zilizopita pita hapa. Maana watu hata pachuoni walikuwa wachache. Kwa hiyo mimi binafsi ndo naona ndo sababu kubwa sana. Hiyo ndo sababu yangu.